Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa Jai Online TV. Karibu sana. Msafara umeondoka na sasa hivi moja kwa moja tunazungumza na wananchi wa Tabora kuweza kujua nao walionayo moyoni mwao kuhusiana na msafara huu, namna ambavyo umewagusa, umewafurahisha, lakini pengine wana neno la kutuambia kuhusiana na huu msafara. Nipo na mzee wangu hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina
Muhammad Faraji Ahmed.
ni mkazi bila shaka wa hapa Tabora mjini.
Ndio, nashukuru Allah, alhamdulillah rabbil alamin.
Na bila shaka msafara wa baskeli wa Jai jana ulifika hapa na kulala msikitini kwenu, na leo asubuhi umeondoka hapa kuelekea Kahama. Labda kwa namna gani umekugusa msafara ule ama furaha yako baada ya kuona msafara ule?
Alhamdulillah, nimesema mashaallah. Nimefurahi na nimefarijika. Ili jambo linaonekana kama geni, lakini huu mfumo wa kuhurumiana ndio ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliridhia tuishi hivyo, kwa kuwa hata Allah mwenyewe anasema yeye al-gharufu, yeye ni mwenye huruma. Kwa hiyo msafara huu ndugu yangu umetufanya tupate na sisi nguvu ya kuweza kujishika kwa ndugu zetu wa Kiislamu kama hivi, na sisi kuwahurumia wengine. Tunashukuru sana na tumefarijika, na kabla ya hapo tulikuwa sio wenye kuwa na fikra kama hizi. Kwa hiyo tunashukuru sana na tumejua madhumuni yenu na mlipotoka, mmeacha shughuli zenu, familia zenu, kazi zenu kwa ajili ya kutuhamasisha sisi naye, ili jamii yote hata wasiokuwa Waislamu wanaweza kupata nini misaada kutokana na hili. Kwa hiyo tunashukuru Allah ametukutanisha na nyinyi, na tunawaombea Allah wafanyeni wepesi katika shughuli hizi huko mnapokwenda.
Bila shaka taasisi hii ya Jamiatul Akhlaq Islamia imeenea mikoa mingi Tanzania, na hapa mkoani Tabora pia nasikia ipo hapa Jai. Bila shaka sijajua kiupande wako, labda ushawahi labda kuiona
Kwa utaratibu inaweza ikawepo, lakini kuwa live katika matendo kama mnayofanya nyinyi ni hapana, kwa sababu katika sisi tu katika wilaya hii ya Nzega, katika huu mkoa wa Tabora hapa haipo na wala hatujaona, lakini huko mkoani nasikia ipo, lakini ni ofisi tu, lakini kiutendaji kama hivi bado hatujafikia huko.
namna ambavyo ilivyokugusa. Bila shaka unaweza labda kupata hamu na wewe ya kuwa mwanachama wa taasisi hii.
Inshallah, mashallah, ni jambo zuri na ninatamani, nimeliona na ndio maana nimefarijika kuona hili. Ninatamani sana hata kama nitakuwa sio mimi, lakini miongoni mwa hali zangu kama watoto wangu, wajukuu zangu, naweza nikawatoa katika hili. Ninashukuru sana.
Msafara ule umeondoka hapa Tabora unaelekea Kahama, lakini panapo majaliwa yake Allah utafika hadi Bukoba kwa ajili ya zoezi zima la uchangiaji damu, lakini pia kupiga kambi pale kwa siku 3 kwa ajili ya kutoa matibabu bure. Neno lako la shukrani ama unataka kuambia nini jamii kuhusiana na taasisi hii?
Ni jambo zuri na kwangu na leo ni kubwa sana, kwa sababu tunakwenda katika mahospitali unasikia kuna mzazi kafa kwa sababu akupungukiwa damu au jamaa zake wako mbali vijijini, yeye kaletwa hospitali. Sasa kwa kitu kama hiki naona ni kikubwa sana, kitatoa sio tu kama kitatoa msaada, lakini vile vile kitatuhamasisha sisi wengine, na huko kote mnakopita nadhani kuna athari sasa hivi kwa jambo hili. Tunachofanya sisi ni kuwaombea tu malengo haya yatimie kama mlivyokusudia, na mtuachie sisi na sisi hamu au nafasi ya kutafuta njia zozote za kuwa na sisi na kikundi kama hiki, tushikamane kwa hivi. Kwa hiyo tukiwa wengi haitatokea kufanya misafara kama nyinyi kutoka mbali sana, tutakuwa tumegawanya maeneo kwa ajili ya kazi hii. Kwa hiyo tutaifikia jamii yote na kujua nani ana tatizo gani au wapi kuna tatizo gani kwa kupitia taasisi hii ya Jai.
Asante na kushukuru sana.
Shukran, Allah wabariki.
Na mtazamaji, ni miongoni mwa wakaazi hawa wa Tabora mjini, tupo wilayani Nzega mkoani Tabora. Hapa tumepiga kambi kwa siku ya jana tulipofika, lakini siku ya leo pia tunazungumza na wakazi wa hapa namna ambavyo wameguswa, wamefarijika baada ya kuona msafara huu wa baskeli ukitokea Dar es Salaam hadi kufika hapa mkoani Tabora, na bado safari inaendelea hadi kufika Bukoba. Na hapa nipo na shekhe wangu akhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina,
Yusuf Nasoro.
bila shaka nawe ni mkazi wa hapa, tuambie furaha yako baada ya kuiona Jamiatul Akhlaq Islamia msafara wake wa uhamasishaji kuelekea zoezi zima la uchangiaji damu ambalo litafanyika kule Bukoba pamoja na kambi ya matibabu. Msafara jana ulifika hapa Tabora mjini, msikiti wa Ijumaa hapa, nadhani uliuona namna ambavyo umefarijika.
Nifajie kwa ujumla kwa sababu ni taasisi ambayo kidogo imejikita katika shughuli mbalimbali za kusaidia jamii ya Kiislamu. Na vile vile ni swala la muhimu sana kwa sababu kwa wilaya yetu au kwa mkoa wetu ni jambo litakuwa zuri sana. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tumejifunza kidogo kwa hilo.
Labda na wewe una hamu ya kujiunga na taasisi hii?
Ni na hamu sana tena kwa sababu ni mpaka sasa hivi nafikiria sana. Kwa hiyo harakati itaendelea tu. Itaendelea jinsi ya kuweza kujiunga moja kwa moja na taasisi kama hii.
Miongoni mwa kazi za taasisi hii zinazofanyika ni namna ya kuwasaidia wagonjwa ambao wako mahospitalini. Kwa hiyo pia na wewe unaweza kuchukua fursa hiyo, hata wewe mwenyewe kutoka asubuhi alfajiri vile ukaenda hospitali kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa. Labda hili unalionaje kwa upande wako?
Sasa kwa sababu kwangu mimi kidogo ni jambo la msingi sana. Na vile vile hospitalini, wala sio hospitalini, hata si mbalimbali. Wana mahitaji ya watu mbalimbali, wana shida, watu matatizo mbalimbali, wanahitaji msaada na uchangi wa damu. Damu kama unavyojua watu wana mahitaji ya damu. Kwa hiyo ili jambo la kujitoa. Kwa hiyo hospitalini kuna wagonjwa mbalimbali ambao hawana ndugu, wengine wana ndugu wana uwezo, hawana uwezo, lakini wanataka kusaidiwa. Kwa hiyo tukishakuwa na taasisi kama hii, basi tukapiga hatua kidogo mbele.
Neno lako kwa yule ambaye anatutazama sasa hivi, lakini pia kwa taasisi, labda unataka kuiambia nini taasisi? Kitu gani waongeze, kitu gani wapunguze?
Nafikiri kwamba jambo la msingi ni kuweza kuendelea kuwa na matawi mbalimbali ambao hakuja wana taasisi kama hii. Kwa hiyo jitihada ziendelee tu kama kawaida, waendelee wasikate tamaa, mambo yataenda vizuri, tutamshia na sisi tutakuwa tayari kuweza kuhamasisha na watu wengine ili uweze kutambua taasisi nini inafanya.
Asante sana, ni kushukuru sana. Naam, hawa ni baadhi ya miongoni mwa wakazi ambao wanaishi hapa wilayani Nzega mkoani Tabora. Hapa naambiwa ni Tabora mjini hapa. Wameonyesha furaha zao baada ya kuona msafara wa waendesha baskeli ambao umetoka Dar es Salaam hadi kufika hapa, nao wamehamasika, wanatamani kujiunga na taasisi hii, lakini pia wametoa ya moyoni mwao. Naam, na jaribu kuwatafuta wengine hapa ambao nitawaona ili niweze kuzungumza nao kuhusiana na kwa namna gani ambavyo wamefarijika baada ya kuona msafara huu wa waendesha baskeli ambao umetoka Dar es Salaam hadi kufika hapa Tabora. Shehe wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Bila shaka msafara wa baskeli umeuona hapa ambao jana ulilala hapa msikitini na leo asubuhi unaondoka hapa kuelekea mkoani Kahama, lakini bado kituo ni Bukoba. Ni msafara ambao unahamasisha zoezi zima la uchangiaji damu pamoja na kambi ya matibabu ambayo itapigwa kule mkoani Bukoba, ambapo madaktari mbalimbali kutoka nchi tofauti watakuwepo pale kwa ajili ya kutoa matibabu hayo bure. Namna ambavyo umefarijika kwanza na furaha yako baada ya kuona ule msafara,
Mimi kwanza nilivyoona ule msafara nilishtuka kidogo, lakini sasa nilivyoona mabango yenu hapo nikafuatilia sana, na nilivyoona upolepole wenu, alafu mlivyoingia msikitini mlivyotufahamisha kwamba nyie mnashughulika na taasisi fulani, maana ilinifurahisha sana na mimi nilihamasika. Nikaona kweli hii taasisi inafaa. Hata mlivyoondoka asubuhi nimeona nidhamu kama iko vizuri sana, maana pale mnaheshimu uongozi wenu. Kwa hiyo nilijua tu hawa wako sawa. Naam.
namna ambavyo umehamasika na kufarijika baada ya kuona msafara hivi, naona tamani kuwa mwanachama wa taasisi hii.
Kama ikitokea labda kuna kikundi ambacho kitakachoanzishwa hapa, na mimi na maana naweza nikawemo.
Naambiwa tayari hapa katika mkoa wa Tabora tawi lipo.
Sasa ipo mkoani na mimi nipo Nzega. Sasa hapo ndo kazi nani kama ingekuwa hapa Nzega, sawa. Lakini sasa kwa Tabora kule inakuwa mbali kidogo. Labda kama wale wakija labda wakitupa elimu, na maana naweza nikaenda. Maana najua elimu ya awali ni kama hii ambayo mliotoa. Kama wakija na kutuhamasisha nini, inawezekana.
Asante, nikushukuru sana.
Sawa, haina shaka.
Lakini pia tupo na dereva wetu ambaye ametutoa tangu kule Dodoma hadi kufika hapa. Ni dereva ambaye anauongoza msafara huu kwa kutumia gari ya ambulance. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dereva, tuambie tathmini ya msafara kwanza ukoje, na wewe ndo ambaye unauongoza msafara huu.
Mimi niseme tu kwamba kwa kweli kutokana na msafara wetu jinsi ulivyoanza, umeanza mikoa mbalimbali kuanzia Tanga, ukapita Morogoro, ukaja Dodoma, Singida, lakini mpaka leo tunavyozungumza tuko maeneo ya Nzega hapa ambao ni mkoa wa Tabora. Tunakwenda kwa kila kituo kutokana na vipando vyetu kwamba ni vipando vya watu wanyonge, vya watu wadhaifu, watu wa baskeli. Wanajitahidi kwa kweli, na japokuwa changamoto katika barabara haziachi. Lazima tupatane na changamoto. Utamkuta mwendesha baskeli ameingia polini kidogo kutokana na barabara zetu zilivyo sio rafiki, lakini vile vile utakuta baskeli zinapata pancha kutokana na kuwa lami kuwa na jua kali. Kwa hiyo tunaenda nao hivyo hivyo, na ukiangalia katika upande wa kuwasapoti, gari ambayo inawasapoti ni gari moja tu. Gari hiyo hiyo imebeba mabegi yao, gari hiyo hiyo ibebe baskeli, gari hiyo hiyo iwabebe waandishi wa habari. Mimi niseme kwamba bado ni wachanga. Kwa hiyo hizi changamoto ambazo zinaonekana kuanzia wakati huu ambao tunao, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kutoboa huko kunakoitwa Kagera mjini Bukoba, kwa sababu ni safari ndefu, na tunamuomba Allah Tabaraka wa Taala atujalie na atulinde, kwa sababu hili tunalofanya ni jambo lake. Lakini vile vile kuna wadhamini, waumini ambao wanaguswa na hivi vitu. Basi hizi ndio sehemu ambazo inatakiwa mtu ujitolee. Kwa sababu gani? Leo ukiangalia mtu anayehamasisha dini, anamhamasisha mtu kuchangia damu kwa ajili ya kumsaidia binadamu mwenzake. Tunavyojua kwamba damu dukani haiuzwi, damu inatoka kwa mwanadamu na damu inamfaidisha mwanadamu. Kwa hiyo unapomshajihisha mtu mpaka anakubali kujitoa, kutoa muda wake kuja kuchangia damu na kumsaidia ndugu yake, hili ni jambo kubwa. Kwa hiyo mimi niseme wale wahusika ambao ni viongozi wetu wa serikali, wadau mbalimbali, walione hili kwamba hili nalo ni dhima kwa wao kuona kwamba ni jinsi gani waisapoti JAI. Unaona, waisapoti JAI kwa sababu JAI imekuwa ni muhimili ama iko nyuma yao, kutokana na kwamba JAI imeamua kuwasaidia majukumu yao, sababu majukumu ya matibabu ya kuwatibu watu ni jambo la serikali, lakini kwa sababu serikali yetu ina miamala mikubwa na imeelemewa na mambo mengi, nikaona basi tupate japo kikundi ambacho nacho kitamsapoti baba yetu ambayo ni serikali. Kwa hiyo serikali kwa ujumla iangalie kwamba hawa wanaotusapoti na sisi tuwasapoti vipi, ili mradi kwamba tuweze kuwa na Watanzania wenye afya bora, Watanzania wachapakazi ambao afya zao sio migogoro. Mimi niseme tu kwamba sisi JAI walipo na sisi tupo. Wallahi JAI imetuunganisha binadamu wote, kwa sababu JAI haina ubaguzi, haimuangalii huyu ni Muislamu, haimuangalii huyu ni Mkristo, haimuangalii huyu ni mpagani. Ikiwa wewe uko hospitalini umetatizika, unaumwa, unahitaji huduma, basi JAI inachukua nafasi ya kukusaidia kwa hali na mali mpaka hapo Allah atakapokuchukua. Basi mambo ya JAI yataishia pale, kwa sababu kama ni mtu ambaye ni Mkristo, hatujui taratibu zao ni jinsi gani ambazo wanazitumia katika mazishi. Unaona, ikifikia hapo JAI inakabidhi kwa wale ambao ni wahusika. Lakini kama ni Muislamu ambaye hana ndugu, basi JAI ndio ndugu zake, watamfanyia zile taratibu zote ambazo zinajulikana katika marehemu na kwenda kumstiri. Kwa hiyo niseme JAI ni kiunganishi kikubwa katika jamii. Tumuombe Allah Tabaraka wa Taala awajalie wale ambao wana nafasi, wana vyeo, wana kila kitu ambacho Allah amewajalia, basi waone ni jinsi gani kwamba sasa ifikie wakati JAI iwe ni kama bima ambayo sasa wataisapoti kwa hali na mali, kuona kwamba JAI inawajibika, inafanya majukumu yake kwa weledi na kwa tija ambayo inaweza kuisaidia nchi yetu inshallah.
Naam, asante sana. Huyu ni dereva ambaye ametuendesha na kuongoza msafara huu ambao ulitoka Dar es Salaam hadi kufika Dodoma. Dodoma ulienda hadi Morogoro, Morogoro ukaja hadi ukafika maeneo ya Chalinze, Chalinze ukafika pia maeneo ya Singida, na siku ya leo tupo Tabora, na asubuhi hii pia tunaondoka kwa ajili ya kuungana na msafara ule, na kila kitakachojiri mtazamaji tutakuhabarisha pamoja na Onesha hadi kufika hatma ya tamasha letu lile ambalo litapigwa kule Kagera, mkoani Kagera, na kuna kambi ya matibabu ya siku 3, matibabu bure pamoja na zoezi zima la uchangiaji damu ambalo litafanyika kule. Lakini pia kizuri zaidi ni kwamba madaktari kutoka sehemu tofauti ya nchi hii ya Tanzania watakuwepo pale kwa ajili ya kutoa matibabu hayo. Mimi langu jina naitwa Masud bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Abdul Samad Osman. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa yake Allah. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.